MCL Digital.
Askofu wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi Daktari Alinikisa Cheyo amesema ugonjwa wa Corona hautibiwi kwa kupiga ramli, hivyo akawataka Watanzania kuchukua hatua ya kwenda hospitali na si kwenda kwa waganga wa kienyeji pindi watakapoona dalili za ugonjwa huo. Askofu Cheyo ameyasema haya leo kwenye harambee ya ujenzi wa Kanisa la Moravian ushirika wa Mabibo, ujenzi utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 700 hadi kukamilika kwake.
Nimefanya ibada hii tukikumbuka pia ya kwamba kuna ugonjwa hatari wa Corona ambao unaenea kwa kasi katika mabara mbalimbali. Mimi naomba tuwe wepesi kuitikia yale ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu wa kitaifa. Tumeelekezwa sasa hivi tukwepe sana kushikana mikono. Basi tutii, kwa kuwa Watanzania wana kawaida wakiugua, wakishindwa namna nyingine zote, wanakimbilia wakati mwingine kwa waganga wa kienyeji. Nitoe wito kwamba magonjwa kama hayo tujihadhari sana kujificha. Tusiende kwenye kusuluhisha hilo tatizo kwa njia za vificho huko kwa waganga wa kienyeji. Tutapoteza muda. Dalili zinapoonekana tuwe wepesi kukimbilia hospitali ili tupate msaada unaoeleweka.
Amesema Watanzania washikamane na kumwomba Mungu ili ugonjwa huo usiingie nchini, kwani utafifisha uchumi wa taifa.
Na sisi kama viongozi wa dini tunamwomba Mungu ugonjwa huu, Mungu aturehemu, utokomee, usituguse katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa sababu utaathiri mambo mengi sana, tukianzia na taasisi za elimu, tukija kwenye mikusanyiko mbalimbali, hata ibada zetu sisi kama wanadini pia zitaathirika, lakini pia uchumi utaguswa vibaya sana. Na tulipo hapa Watanzania kiuchumi tuko mahali pazuri sana, manake tulipo tuna mwelekeo wa kuelekea kwenye uchumi wa kati.
Pamoja na hayo, Askofu Cheyo ametoa wito kwa Watanzania kuepuka ukatili wa kijinsia, huku akiwataka wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Ni wito wangu kwa Watanzania wote kwamba tukimpa heshima yake mwanamke kama kiongozi pia katika jamii, basi tujue ya kwamba taifa letu na jamii yetu ya Kitanzania tutasonga mbele. Lakini pia kwa kuwa ni mwaka wa uchaguzi, nidokeze kwamba wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Wana uwezo mkubwa katika kuongoza kwa sababu wanamlea mwanadamu au mtoto kuanzia akiwa umri wa chini. Kwa hiyo hata huku ngazi za juu wana uwezo mkubwa. Na sisi tulio wananchi tujiandae. Lazima kuwe na mabadiliko ya kifikra, yani ile mindset. Tubadilike tukijua ya kwamba tukimpa mwanamke asimame mbele yetu, ataona mengine ambayo sisi wanaume tusingeweza kuyaona.
Akitoa maelezo kuhusu ujenzi wa kanisa hilo, mwenyekiti wa kamati ya miradi na maendeleo kanisa la Moravian ushirika wa Mabibo, Deodati Siwale, anasema.
Tumeamua kujenga kanisa jipya ambalo tutakuwa na ghorofa tatu, na juu kabisa kutakuwa na ukumbi ambao utakuwa kwa shughuli mbalimbali, lakini upande wa pili utakuwa ni ukumbi wa mdogo ambao ni kwa ajili ya shule ya Jumapili, kwa maana Sunday school. Chini yake kutakuwa na meza 9 ambayo ni kwa ajili ya waumini wa kawaida ambao watakuwa ingilia kwa nje, kuingia kwenye ukumbi, kuingia huko juu kanisani. Chini kabisa itakuwa ni ground floor ambayo tunategemea itachukua watu wasiopungua 500 kwa wakati mmoja. Meza 9 itachukua watu 200 kwa wakati mmoja. Kanisa letu itakuwa la kisasa mno kwa sababu tunataka tufunge viyoyozi humo ndani na kila kitu kitaonekana. Mbali ya hayo, ujenzi wetu tunategemea uende kwa miaka mitatu, ambapo wiki hii ya kesho tutakia kwanza kujenga msingi na kuendelea. Hii ni awamu ya kwanza ambayo hela yake tunayo shilingi milioni 200 ya kuanzia. Sasa tutafuta hela kwa ajili ya awamu ya pili ambayo hitimisho lake ni mwezi wa 6 tarehe 21. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 1 na milioni 700.
Subscribe MCL Digital.